Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Ebenezer Television. Kwa majina naitwa Serafin John Kimaro, ni mchungaji msaidizi chini ya askofu wangu Rose Mgeta. Niko mahali hapa ninamshukuru Mungu kwa neema na upendo na upendeleo na matendo makuu aliyotenda siku ya jana kwa askofu wetu kusimikwa rasmi kuwa askofu wa Mlima wa Moto wa makanisa ya Mlima wa Moto. Hivyo kipekee kabisa nina shukrani mbele za Mungu za kumshukuru Mungu kwa maana hakika Mungu ametenda kwa matendo makuu. Mungu anaenda kutenda matendo makuu kupitia Mlima wa Moto. Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli baada ya Musa kuondoka akainuka Joshua, hakika matendo makuu ya Mungu yalitendeka kupitia wana wa Israeli kuvushwa kwenda Kanaani. Hali kadhalika Mungu naye baada ya kumtoa mtumishi wake aliyelala hayati Gertrude Rwakatare, hakika Mungu anaenda kutenda matendo makuu kupitia askofu wetu Rose Mgeta. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Ebenezer Television unayeniangalia na unayenitazama wakati na muda huu, hakika nina kila sababu ya kukuambia karibu sana Mlima wa Moto, kwa maana kupitia askofu wetu Mungu anaenda kutenda matendo makuu. Hivyo nina kila sababu ya kumbariki na kumtukuza Mungu. Askofu wangu, niko mahali hapa Ebenezer, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa matendo makuu Mungu aliyokutendea. Hakika askofu, ninasema Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akutunze. Jinsi Mungu alivyotenda matendo makuu kupitia Yoshua, hali kadhalika ninakuombea askofu wangu, Mungu akulinde, akupigania, akutie nguvu na akutendee mema kwa kukutumia wewe kutenda matendo makuu kama Joshua Mungu alivyomtumia kutenda matendo makuu. Hakika ninajua Mungu ana sababu na ana lengo na ana kusudi na wewe kukuleta Mlima wa Moto na kukuinua Mlima wa Moto kipindi hichi, kwa sababu Mungu katika kazi zake huwa anakuwa na sababu. Hivyo askofu wangu, ninakutia moyo kwa jina la Yesu. Simama katika nafasi yako ambayo Mungu aliyokuitia ili Mungu azidi kujitukuza kupitia wewe. Usiangalie changamoto, usiangalie vita, usiangalie kitu gani kinasemwa. Simama kwenye kusudi na wito ambao Mungu aliyokuitia. Nasi tukiwa kama wachungaji wasaidizi ambao tuko chini yako, hakika tuko pamoja na wewe kwa moyo, kwa mioyo yetu. Mimi binafsi kama mimi binafsi nipo pamoja na wewe kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu. Ninakuahidi kabisa mbele za Bwana Yesu, nitasimama na wewe kwa uaminifu katika yale utakayokuwa unatuagiza na kutuelekeza kuyafanya. Hivyo ninakutia moyo askofu wangu, songa mbele. Hakika tuko pamoja na wewe, tunakuombea. Hakika tuko pamoja na wewe kukushika mkono, kama vile mtumishi wa Mungu Jonathan alivyokuwa na yule mbeba silaha wake akamwambia, moyo wangu ni kama wa kwako, fanya kama uonavyo. Hali kadhalika na mimi mwenyewe binafsi kwa kushirikiana na wachungaji wenzangu, hakika tutakuwa pamoja nawe kama vile mtumishi wa Mungu alivyomwambia Jonathan. Hakika na sisi tutakuwa nawe pamoja katika yale ambayo Mungu atakayokuwa amekuagiza kuyafanya. Hakika na sisi tutakuwa pamoja kufanya pamoja nawe. Hivyo Mungu akubariki sana askofu wangu, endelea kusonga mbele, endelea kuhubiria kweli, endelea kusimama sawa sana kile kiapo ambacho ulicho hapa. Hatimaye Mungu akazidi kujitwalia utukufu kupitia wewe.